Kimoja kikubwa pia.
Zimewekwa kwa ajili
Stats ya mchezaji. Ngoja mimi nataka
Unajua hizi
unajua, yani
nimchallenge.
records pia zipo.
umesikia, unaweza ukaja ukaangalia kwamba wakati huo Simba anashinda goli 6 kwenye kikosi chake alikuwa na 8.
Alikuwa na kikosi gani?
Unapomtaja Abdalla King Kibadeni Mputa, ujue kwa watu ambao hawajawahi hata kumsikilizia stori zake, unaweza kuongelea vitu vingine kabisa.
Wanaweza wasikuelewe.
Ujue wakati huo unapoteza ulikuwa na wakina nani? Unajua vitu vingi sana vimekuwa vikiandikwa, lakini tunapaswa tuheshimu hichi kitu. Mfano mwepesi, Manchester City alikuwa hana records nzuri mbele ya Manchester United, lakini sasa hivi
Jana sikamwasha
Sasa Manchester si mbovu.
mbingu na ardhi.
Sasa wewe hata ukiangalia mbovu ile Manchester United unaona mbovu.
Ndo tunachokiongelea. Yani hizi records zipo kwa ajili ya watu kuweza kuzivunja.
kabisa.
Yani unaweza ukawa una records nzuri siku fulani, lakini kama
Yeah.
Kesho ukaamka vibaya, ndio.
hujajiandaa vizuri nje ya uwanja, kama hujaandaa vizuri kikosi chako kwa ajili ya kwenda kupambana, usitarajie kuokota matokeo kwa ajili ya records.
Na
Sema mimi ninachoamini, kuna hizi records pia huwa zinatumika kwenye kutengeneza psychology ya wachezaji, kutengeneza psychology ya benchi la ufundi.
sure.
Kwa hichi ambacho anakizungumza Thomas, inawezekana kiko kwenye eneo la theory zaidi, lakini eneo ambalo linataka kwenda kufanyika kazi ni kwenye eneo la pitch. Lakini hivi vitu ambavyo vimetokea huwa vinawatengenezea ari ya wachezaji kwenda kuperform vizuri. Kwa mfano, Arsenal amekuwa na rekodi nzuri mbele ya Real Madrid.
Ndio.
Msimu uliopita Arsenal kamtoa Real Madrid, lakini ukilinganisha mchezaji mmoja mmoja wa Real Madrid na Arsenal ni mbingu na ardhi.
Mm.
Jude sijui na kiungo wa Arsenal sijui kuanzia kwenye eneo la goalkeeping mpaka kwenye eneo la namba 11. Lakini historia ya Arsenal mbele ya Real Madrid ndio ambayo iliweza pia kuwachagiza wachezaji wa Arsenal, kwa maana kwamba kama Arsenal ile ambayo ilikuwa dume iliweza kwenda kuifunga Madrid bora ambayo ina Zinedine Zidane, ina Roberto Carlos, ina Iker Casillas, ina Raul Gonzalez, na wao pia wanaweza kuitumia kama sehemu ya kujihamasisha kwenda kupata matokeo, na kweli waliweza kwenda kupata matokeo kwenye dimba la Santiago Bernabeu.
Mm.
Kwa hiyo hizi historia huwa kuna kipindi zina tabia ya kujirudia.
Sawa. Ndio. Mm.
Kwa hiyo historia ni sehemu ya kwanza, lakini kwenye eneo la kujiandaa ni sehemu ya pili.